Wa uhifadhi Dr. Noelia Myonga, kwa sasa hivi nasimamia ofisi ya TANAPA Kiunganishi Dodoma. Hapa tulipo ni jengo la Kambarage ghorofa ya 6. Napenda kuwasalimu, lakini nipende kuzungumzia kidogo kuhusiana na swala ambalo tunaliandaa la kuhamasisha utalii wa ndani siku ya Jumamosi tarehe 11. Kwanza nipende kuwasalimia nilipomshirikisha kamishna wa uhifadhi afande wetu Mwakilema, akasema ni vizuri na anatarajia kwa kweli jambo hili liweze kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu ni jambo jema ambalo litakuwa na faida nyingi. Kwa hiyo ninapenda kuwapa salamu hizo, lakini nipende kuchukua tu nafasi hii kuona kwamba kuna umuhimu wa sisi kushirikiana na nyie, lakini na wadau mbalimbali katika kuendeleza juhudi mbalimbali za kutangaza utalii wa ndani. Utalii wa ndani kwa kawaida tumezoea kwamba ni mpaka mtu utoke hapa uende mbali ndio uweze kwenda kuona wanyama, lakini viko vitu vingi sana ambavyo vinahusisha kwenye masuala yetu ya utalii, ikiwemo utalii wa safari za hapa mjini ambazo tunaona fursa nyingi bado hazijatangazwa vizuri, ikiwemo kwenda kutembelea mnada wetu wa Msalato. Watu wengi wanapita Dodoma wanasema hakuna activity za kufanya siku za weekend, na wengi wao wanasafiri wanakwenda miji mbalimbali, hasa Dar es Salaam na wapi. Lakini tumeona tunyanyuke tuweze kulizungumzia jambo hilo kuhusiana na kwamba kuna jambo kubwa ambalo kila mtu anaweza kalifanya akiamua kuungana na wanajamii wengine. Kwa hiyo tukaona safari hii tarehe 11 mwezi wa pili tuweze kushirikiana nanyi katika kuhamasisha utalii kwa kwenda Msalato. Siku hiyo tutakuwa na shughuli nyingi za kufanya kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku, kwa maana ya kuzungumza masuala mbalimbali kuhusu uhifadhi, lakini pia tutazungumza masuala mbalimbali kuhusu utalii, lakini tutazungumza fursa mbalimbali zilizopo ambazo zinaambatana na utalii, kwa sababu utalii ni kila kitu. Na kwenye hiyo siku tumeamua tuipe jina la Temboka Festival. Mtu atajiuliza jina hilo limetoka wapi? Tumeona tuzungumzie hilo ikiwa ni mwendelezo wa season 2 ya kuhamasisha utalii wetu kwa maana ya Dodoma na maeneo yanayotuzunguka. Mtu atajiuliza kwa nini Temboka, lakini hapo tunamaanisha moja kwa moja habari za tembo. Maana kwenye maeneo yote yanayotuzunguka tukianzia Dodoma hapa ambapo kihistoria mnyama tembo amekuwa akipatikana kwa wingi tangu miaka mingi iliyopita, tangu miaka 1800 huko ambapo historia ya mji wa Dodoma imeanzia, ambapo tembo mmoja alitumbukia maeneo ya Kikuyu hapo, na ndio mwisho wake ikatokea jina kwamba Ididimia alitumbukia hapo, lakini watu wakalipeleka jina hilo likabadilika na kuwa Dodoma. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa za kufanya tukishirikiana na wenzetu wa makumbusho, tuendelee kulifanyia kazi, na ikibidi hapo maeneo pa Kikuyu pafanyiwe kazi fulani kupitia wenzetu ambao wamebobea kwenye masuala ya makumbusho, ili basi ifike siku watu wao wanakwenda pale Kikuyu na kuona mahali gani hapo huyo tembo alikuwa amedidimia. Lakini tumefanya mwendelezo huo ili kutoa nafasi kwa Watanzania na watu mbalimbali ambao watakuwa wanakuja hapa Dodoma kuweza kwenda kutembelea maeneo hayo ambapo tembo ni wengi, wanapatikana kwa urahisi kwa maeneo yaliyohifadhiwa kama hifadhi za taifa Tanzania, kwa mfano Tarangire, kuna Manyara, lakini kuna Ruaha, lakini kuna hifadhi nyingine ambazo ni mapori ya akiba ziko hapa pa karibu, Mkunumero na Swagaswaga, ambapo watu wanaweza kaenda wakafanya safari ya kutwa wakaenda na kurudi. Kwa hiyo tukaona tuje tuungane na nyie wadau mbalimbali ili tuweze kuwahimiza kuwa na utashi wa ndani kabisa wa kupanga muda wenu kwenda kutalii, lakini kwa kuanzia na hiyo tarehe 11 ambapo mtafurahia, mtapata burudani mbalimbali, lakini mtapata maelezo mbalimbali, lakini pia mwenye fursa ya kuja kutangaza kuhusiana na utalii ukiunganisha na shughuli zingine, tunaendelea kumkaribisha. Kwa mfano, kuna wenzetu wanahusika na masuala ya zabibu. Tunatamani tuendelee kuandaa vitu kama hivyo kupitia fursa kama hizo za Jumamosi, lakini siku nyingine pia iwe ni utalii wa kutembelea mashamba ya zabibu, lakini na kuona viwanda vya waini vinafanyaje kazi, ambapo siku zinazozidi kuendelea tutakuwa tunaunganisha utalii wa kuja kutembelea labda mashamba ya zabibu, alafu siku ya pili watu wanakwenda kutembelea mbuga za wanyama, tunaongeza tena baadaye na makumbusho, kwa mfano Kongwa na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunatumaini kwa kufanya hivyo tutafika mahali tutakuwa na utalii ambao unakuwa na siku kuanzia siku moja hata siku mbili mpaka 3, 4, 5, Watu wakiwa wanakuja hapa mjini Dodoma wanatembelea vivutio, lakini na baadaye wanakwenda kuambia na wengine na wengine, ili tuendelee kuboresha shughuli zetu za utalii wa ndani. Hivyo kwa kusema hayo maneno machache, naombeni niwakaribishe, msikose kuja kwa sababu siku hiyo hakutakuwa na kiingilio. Ni wewe tu kufika pale Msalato na akiba yako ulionayo uweze kuungana nasi, lakini na kufurahia siku hiyo muhimu. Basi nipende kuwashukuru sana na karibuni sana, tukutane Msalato mnadani kule tarehe 11 mwezi wa 8. Asanteni.